Siasa za eneo la Pwani kama zilivyokuwa katika muongo wa 60 bado zinaendelea kuibua msisimuko wa aina yake. Uchaguzi mdogo uliomalizika majuzi katika eneo bunge la Malindi ulikuwa nukta muhimu katika siasa za eneo hilo. Mchuano mkali wa kisiasa ulioshuhudiwa kati ya muungano unaotawala wa Jubilee na ule wa upinzani wa CORD umedhihirisha kuwa Pwani bado ni eneo muhimu na la kistratejia kwa pande mbili hizo ambazo zinatarajiwa kutoana kijasho wakati wa uchaguzi mkuu ujao mwakani. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Pwani Profesa Hassan Mwakimako anaitakidi kuwa ndio kwanza mkoko umealika maua katika siasa za Pwani, hususan baada ya uchaguzi mdogo wa Malindi.
Haitakuwa rahisi mtu kuamini kuwa anaweza kuingia akashinda tu moja kwa moja, kwa sababu hivi sasa wananchi nao pia wana imani ya kuwa watauliza wanasiasa wao, umetutekelezea nini wewe, ahadi zako umezitimiza vipi?
Kujitokeza pote la wabunge wa upinzani ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakisemekana kuwa ni waasi kumezidi kutia chachu siasa za eneo hili. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro wanasisitiza kuwa wao si waasi na kwamba hatua yao ya kuamua kushirikiana na serikali inalenga kuwanufaisha wananchi waliowachagua.
Kwanza si waasi. Mung'aro akiwa mbunge wa kitaifa, ni wapi anaweza kimbilia atafute mradi ya watu wake? Utakimbilia miradi ukaombe CORD ama utaomba yule ambaye anashika ako na bajeti?
Azma ya serikali ya kujaribu kujiimarisha hapa Pwani sambamba na kupunguza ushawishi na umaarufu wa kambi ya upinzani katika eneo hili imekuwa ikionekana hadharani katika miaka ya hivi karibuni, na baadhi ya wanasiasa wa eneo hili wanasema stratejia hiyo kwa kiwango fulani inaonekana kuzaa matunda.
Serikali ya Jubilee haina sera wala mipango wala fikra wala hata nia ya kuweza kutatua yale masuala ya kimsingi katika maeneo ya pwani.
Hata hivyo, upinzani umeshikilia kuwa mikakati ya Jubilee ya kujipenyeza katika eneo la Pwani inaweza tu kufananishwa na kutapatapa kwa mfamaji na kamwe haiwezi kufikia natija yoyote. Licha ya CORD na Jubilee kusisitiza kuwa zina ushawishi mkubwa katika eneo la Pwani, wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba mbio za mwaka 2017 hazitakuwa matembezi ya kwenye bustani katika eneo hilo.
Kwa hivyo kutakuwa na siasa ngumu sana, haswa haswa kwa sababu mirengo hii miwili, mrengo mmoja una imani ya kuwa hili ni sehemu yake ambao una ushawishi mkubwa, na mrengo mwingine una nia ya kuingilia pale kuvunja ule uthabiti wa wapinzani wao.
Swali kuu linalotawala fikra za walio wengi ni je, upinzani utaweza kudhibiti barabara ngome yake hii muhimu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ili kupanga vyema mahesabu yake ya kisiasa kitaifa? Na je, serikali itaweza kufanikiwa kutikisa na kudhoofisha himaya hii kubwa ya upinzani katika uchaguzi huu mkuu ujao? Salim Swaleh, Citizen Nipashe, katika kaunti ya Mombasa.